Mbili, Jane Misso ambaye naye pia kwa muda mrefu sana amekuwa kimya na changamoto za kiafya, alikuwa anatakiwa kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu. Mungu ametenda katika maisha yake, amemfungua, amemponya na sasa amerejea katika swala zima la uimbaji, na anasema hajaacha muziki. Kama kuna watu wanafikiri kwamba Jane Misso ameacha muziki, nimemtafuta na kuyaweka wazi leo ndani ya Church Breakfast.
Ya, siwezi kuacha kuimba kwa sababu kuimba ndio kazi ambayo Mungu ameniitia na ndicho kitu nachokisikia moyoni mwangu, hata nikiwa usingizini nasikia ni hivyo. Labda wasichokijua watu ni kwamba mimi muda wote nilikuwa kimya kwa sababu ya afya yangu. Hali yangu ya afya haikuwa nzuri, nilikuwa nina changamoto ya kiafya ambayo pia ilikuwa ninatakiwa kwenda India, lakini Mungu ameingilia kati, amenisaidia. Nimeendelea kupata huduma hapa hapa, lakini pia na kwa njia ya maombi. Kazi yangu iko tayari, nyimbo ziko tayari, video ndio tunajiandaa kuanza kwa sababu sikuwepo, na usisahau kwamba tangu nimerudi nina kama karibia nina wiki moja na sasa inaenda wiki ya pili. Kwa hiyo tuko kwenye matayarisho kwa ajili ya kufanya video. Ikiwa tayari muda sio mrefu nitawaambia na mtaona, nitazungumza. Nyimbo zipo nzuri nyingi tu, nyingi sana tu, na video sasa ndio tunajiandaa kutoa.
Wow, okay, sawa. Huyo ni Jane Misso kwa uzuri sana na taarifa yake ambayo tumeweza kuipata kwa ukamilifu wake. Kama basi tulikuwa tunafikiri mengi kutoka kwake kwamba imekuwaje, alikuwa na changamoto za kiafya, sasa Mungu kamponya na anaingia sasa studio kurekodi nyimbo na kuingia location kufanya video kwa uzuri sana.